Boka, hivi umemwona mwenzio anavyoteseka baada ya wewe kumkataa? Nani anateseka sana, namuonea huruma sana mtoto wangu. Yaani umeanzisha jambo la mapenzi alafu umeishia kati. Hivi ulikuwa na nia ya kumtesa mwanangu kweli eh? Nadhani wewe hujamuona nani anateseka sana, mpaka mimi nimekufata kwa sababu naumia sana, nasikia uchungu sana ndani ya moyo wangu kila nikimwangalia mwanangu jinsi anavyoteseka. Kwa nini msikae mkayamaliza ili mkaendelea na maisha mengine eh? Nadhani wewe hujamuona mwenzio jinsi anavyokuwa. Hebu fikiria vile anavyoteseka. Je, ingekuwa wewe unaumia kiasi kile au unapitia yale anayopitia mwenzio, ungejisikiaje? Hebu kafikiria. Mwanangu hawezi kula, apate usingizi, hana chochote anachokifikiria zaidi ya kukufikiria wewe. Boka, hebu fikiria ili jambo unalifanyaje? Na kama vipi, naomba tu mrudiane, muyamalize, mrudiane, muishi. Kama kuoa basi oa, ili muishi pamoja, mimi mwanangu apate furaha na yeye. Anateseka sana Nania. Ukae umfikirie mwenzio, kwa sababu wewe ndio ulilianzisha hili. Unatakiwa ulimalize kwa njia yoyote ile. Huwezi kumwacha mwenzio anateseka kiasi kile. Kwa jinsi mwanangu anavyoumia, na mimi naumia. Na mimi nateseka kwa sababu namuona mwanangu jinsi anavyoteseka kwa ajili ya swala hili.
Mama, nakuheshimu sana, lakini naomba nikwambie kitu. Siwezi kurudiana na binti yako. Tayari nishafunga mkataba na binti yako. Kwa hiyo naomba mniache na maisha yangu, na sikuelewi kabisa yani, na sitokaa nimuelewe mtu yoyote. Kwa hiyo niache na maisha yangu, niache niendelee kutulia kama hivi mnavyoniona. Siwezi kurudia na binti yako mimi. Unajua ni changamoto gani niliyopitia mwanzo? Unataka nirudi huko huko? Mama, nakuheshimu sana. Sawa? Nakuheshimu sana. Naomba nibaki kuheshimu hivyo hivyo. Ila ukitaka tuvunjiane heshima wewe, niambie masuala ya kurudiana na binti yako. Hamtokaa mnisahau katika maisha yenu. Siwezi. Kama analia, sui anashindwa kufanya chochote bila mimi. Kwani wanaume wameisha? Mtafutieni mwanaume mwingine. Hela si mnayo, mtafutie mwanaume mwingine amuoe. Lakini mimi siwezi kufanya hiyo kazi tena. Siwezi. Niache na maisha yangu mama. Kamfikishie taarifa. Na kuona unajisumbua sana mama. Sawa. Na ninavyozidi kukaa hapa napoteza muda. Nawatakie maisha mema.
Ndugu yangu, mimi nimekuja. Ujaji wangu hapa nimekuja kukuambia yanayotokea kuhusu mwanangu. Mwanangu yupo kwenye hali mbaya sana na anaosababisha mtoto wako Boka. Kutokana mwanangu hali yake namuona nayo, anashindwa kula, hapati usingizi. Hali yani hana nuru nzuri mpaka sasa amekonda. Yani ninachokwambia hata ukimwangalia amekuwa dhaifu sana kwa sababu ya Boka. Nafikiri wewe unajua kama watoto ni wapenzi siku nyingi. Lakini mwanao amemuacha mwanangu, tena amemkataa vibaya sana kwa kumfukuza na hataki hata kumuona. Mwanangu anazidi kuwa dhaifu. Yaani nimekaa nikafikiria, naona mwanangu anateketea. Nikaona bora nije kwa wewe mkubwa mwenzangu, ili nijaribu kuongea na wewe, nikuombe ongea na Boka, ikibidi amrudie mwanangu, ili mwanangu na yeye apate furaha ya dunia, kwa sababu naona mtoto anateketea, hana hali nzuri. Hata wewe mwenyewe ukimuona utajua tu jinsi anavyoumia na maumivu anayoyapata.
Bila Boka asingeyapata, kwa sababu Boka ndo kaanza kumfata mwanangu. Ndo kitu ambacho kinaniuma sana. Ndo maana nilivyofikiria jibu nililolipata ni kufate wewe dada, niongee na wewe ili uongee naye mtoto, ili tuone kama wanaweza kurudiana. Naomba tu amrudie, na kama ikibidi basi afate taratibu amuoe kabisa, kuliko vile mwanangu jinsi anavyoteseka. Yaani naumia sana jinsi mtoto anavyoumia, na mimi naumia. Dada, hata ungekuwa wewe kama mwanao ndo amefanywa vile, yani kama ingekuwa wewe ndo mfano wake kwamba wewe mwanao ndo yule wa kike, ungeumia kama ninavyoumia mimi. Yaani mtoto kila mbinu nilotumia kumweka sawa, kumbembeleza, pia nikajaribu kukasirika na kumfokea labda atabadilika. Mwanangu imeshindikana kabisa kubadilika. Dada, naumia sana. Na ndio maana nimekuja na kuomba tafadhali, naomba ongea na mwanao. Naomba sana ongea na mwanao ili wayaongee yaishe. Ikibidi kama inawezekana basi na amuoe kabisa ili waishi pamoja. Kwa sababu mimi mwanangu anapata shida sana jamani. Nimevumilia, nimeshindwa. Na kuomba.
Sawa, nimekuelewa. Na mimi Boke nimekaa naye, nimemuelekeza, lakini alichoniambia yeye msimamo wake ule ule.
Hapana dada, unatakiwa ujitahidi. Hivi unajua hali ya nani alivyo wewe? Ushamuona nani sasa hivi, umeona hali yake? Dada, naumia sana. Naumia sana. Kila nikimwangalia mwanangu naona mwanangu anapotea. Nahisi mwanangu anateseka sana. Nimefanya mbinu zote ninachokwambia. Tangia nambembeleza mpaka nimemkasirikia kabisa. Mpaka namsema. Hivi unavyoona mtoto anaumwa mpaka leo. Tangu mwanao alivyomwambia sikutaki mpaka leo mtoto wangu anaumwa. Dada, huwezi kushindwa. Na imani utalisimamia hilo. Naomba jitahidi sana. Yule mtoto wako jitahidi kuongea naye. Mimi nakutegemea sana. Fanya hivyo.
Sawa. Mimi Boke hanishindi. Nitakaa naye Boke, niongee naye vizuri, tuje kutoa mahali. Mimi najua mapenzi yanavyouma. Hadi wewe unavyoniambia wewe msichana hana raha, nishaelewa. Kwa hiyo mimi Boke nitakaa nayo, tushauriane, tuje kutoa mahali. Na aniambii chochote Boke, akubali asikubali, lazima tuje kutoa mahali. Asilete ujinga wake. Msichana watu kama hivyo anamsumbua, akija kunywa sumu. Kuwa na amani, hamna shida. Najua mimi masuala ya mapenzi.
Sawa dada, lakini nategemea jibu zuri. Naomba tu ujitahidi.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye.
Dada, anayekukosesha fulani Boka eh?
Kwani wewe anakuhusu nini? Alafu nishakwambia acha kufuatilia maisha yangu. Mbona una kimbelembele sana wewe? Kwani anakuhusu? Na kama ni Boka, unamtaka au nikuachie? Maana wewe nakuona una kielele sana na mambo yangu. Ni bora ukaenda kushika daftari ukasoma, ukawaza masomo. Mambo yangu mimi niachie mwenyewe. Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Mimi sikufuatilii. Nataka kujua tu.
Kwani wewe ukijua yani utanisaidia nini kwa mfano? Una cha kunisaidia hapo? Ushashindwa kunisaidia, ni bora ukae pembeni. Niachie mwenyewe. Mambo yangu nitayamaliza mwenyewe. Ah, we mtoto. Kaa kwa kutulia. We bado mdogo sana. Haya mambo usiyaingilie. Hayakuhusu. Umenisikia? Nipishe bwana. Mimi naona kama vile unanitia kiwingu tu. Utanifanya niumwe. Niache. Mbona unanisumbua sana wewe?
Ah, sasa ngoja nikamuonyeshe.
Mwanangu Bimoza hapa kaja kanishtakia mwanae kule hana raha, ali akashiba, usingizi hapati.
Anakufikiria wewe mwanangu. Kwa nini msiamalize mkaelewana? Kama kuoa tukaoe. Mwanangu, wewe hadi sasa hivi umefikia wapi mawazo yako?
Mama, kama nilivyokuambia mwanzo, siwezi kurudiana na yule binti. Yaani hamna cha kurudiana wala cha nini mama. Hamna cha kutoa posa, hamna cha kupeleka barua. Mimi tayari nishafunga mkataba. Tayari msimamo wangu uko pale pale, sirudiani na binti yoyote mamangu. Mimi ndo naijua.
Yaani hujaniambia chochote kwa kauli hiyo unayosema. We kama ulikuwa umtaki, kwa nini umenidanganya hadi sasa hivi msichana wa watu kachanganyikiwa? Alafu utaniambia msimamo wako ule ule. We unafikia sura yangu mimi nitaiweka wapi? Nitaishi vipi na watu? Msichana wa watu umenidanganya, alafu eti unasema msimamo wako ule ule. Yule msichana utamuoa. Tena usinichanganye.
Sasa wewe unaposema barua tunaenda kutoa, kwani anayeoa nani? Wewe ndo unaoa kule, si mimi hapa. Sasa mimi siko tayari kumuoa yule binti. Si umenielewa mamangu? Siko tayari na siwezi na mwezi kunilazimisha kwa chochote yani. Siwezi, yule binti mimi namjua mama. Nimeishi naye namjua. Unajua ni vituko gani alivyonifanyia mimi? Kwa hiyo niacheni sasa hivi niwe na amani. Siwezi kurudiana na yule binti, msimamo wangu uko pale pale. Anayetaka kumuoa akajitokeza akaoe tu, ila sio mimi mama.
Ndio nakwambiaje, yule utamuoa. Hapa kilichobaki tumtafute mshenga akatoe posa na mahali, utamuoa. Ulichonidanganya nini? Leo unakataa. Unaleta ujinga. Sasa utamuoa. Unataka kuniletea matatizo hapa mtaani. Nitaonekana vipi na jamii? Utamuoa yule.
Sasa basi nikwambie, nikatoka hapo kwa mama yake baada ya kuongea naye akasema sawa, na yeye atamsimamia mwanae. Nimemwambia dada msimamie vizuri huyu mtoto, ili ikibidi atoe mahari, muoane muishi pamoja. Akanambia sawa, mimi nitalisimamia hilo, hamna shida. Yaani kanihakikishia kabisa kama atasimamia hilo. Mimi nimemshukuru Mungu, kanifurahisha sana. Nimefurahi kusema ukweli. Na nimetoka, nilipofika njiani nikasema namtafuta Boka. Mimi hili siliachii hapa. Naenda namtafuta Boka na yeye naongea naye, kwa sababu siwezi kumsubiria tu mama yake aongee naye, sijui ataongea naye lini. Kwa jinsi mwanangu ninavyokuona unavyoteseka, imebidi tu nimtafute. Kwa bahati nzuri nikakutana naye, nikamuelekeza. Nimejitahidi sana, nikasema hapana, japokuwa huyu mkwe wangu, lakini nitamuelekeza tu. Nikakaa naye pale, tumesimama, nikaanza kumwambia, yaani mwanangu, mimi nakuonea huruma na ninasikia uchungu sana, na ndio maana sijakubali kulikalia kimya hili swala. Najua mwanangu unavyoteseka. Nikajitahidi kumwambia Boka, nikamwambia Boka, kuwa makini sana ili swala uliamue. Naye Boka akaniambia sawa mama, mimi nimekuelewa, nitalifikiria. Hakutoa jibu lingine zaidi ya hilo. Mimi nikasema afadhali basi mwanangu atakaa vizuri. Kwa hiyo mwanangu, wewe acha pressure. Acha pressure, acha mawazo, kaa vizuri, tusubirie siku yoyote wale mimi naona watakuja. Kwa sababu yeye sikasema atafikiria. Na mama yake sikasema atamwambia. Sasa yeye atakosa kweli kumsikiliza mama yake? Usiwaze mwanangu, najua wewe bado mdogo sana. Wewe bado mdogo sana. Hivyo unavokaa hivyo, unakunja uso, unakaa vibaya, yani uso wote unazeeka. Eh? Jitahidi uchangamke sasa. Si nimekuja kukuletea habari nzuri au mbaya hizo? Uwe changamka mwenyewe, nenda kaoge, uvae vizuri, ule chakula chako vizuri. Tena mwanangu utajisikia vizuri. Uachie moyo wako. Huyu mwanaume siku yoyote hapa anakuja. Tunategemea kuwapokea siku yoyote hapa. Sijui unanielewa mwanangu ninachokwambia. Yule Boka nini bwana? Unaweza ukapata hata mwingine na ukabadilisha mawazo na ukaolewa ndoa yako nzuri, tena ukapata mwanaume mwenye pesa, mwenye maisha yake, mwenye familia iliyokuwa bora na ukaishi maisha mazuri. Kwa hiyo usikae ukaangushia akili yako kwa Boka tu peke yake. Umesikia? Lolote linaweza kutokea, japokuwa mimi nimeenda nimeongea naye na kanambia anafikiria na mamake kasema atalifuatilia. Changamka wewe nani ya? Acha mawazo mwanangu. Usiwe na mawazo kiasi hicho. Umesikia mama?
Usiwaze kama hivyo. Kila kitu kitakuwa sawa, mimi nipo.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mama ana shida naye mara moja.
Mamako ana shida na mimi? Kuna shida gani nyumbani?
Mi sijui, lakini kasema nije kukuita.
Uniite mimi? Aya, tangulia, nakuja.
Sawa. Boka, twende nyumbani, mama ana shida na wewe mara moja.
Mama ana shida na mimi? Shida gani? Ah, huko nyumbani kwenu mimi siendi. Siendi kabisa. Kama kuna shida usiniambie hapa hapa. Masuala ya kwanza kupelekana nyumbani ya nini tena? Kuna shida gani kwani? Kuna tatizo?
Hai, kwa hiyo unajifanya mjanja? Najua kila kitu kama wewe ndio uloiba mabati ya mwenyekiti. Na siku zote mtoto adanganyi. Naenda kusema.
Ah, Minere bwana, tusifikie huko mdogo wangu. Ujue haya maisha. Ukienda kunisemea mimi, wanaweza kunifunga Minere. Usinifanyie hivyo sawa? Mimi kaka yako.
Lazima nikaseme. Ili nisiende kusema, lazima muoe dada yangu.
Ah, Minere, sasa hicho kipengele cha kumwoa dada yako mimi siwezi kabisa. Yaani hicho futa. Nipe shaiti lingine Minere, lakini kwenye swala la dada yako siwezi. Sirudiagi matapishi mimi. Nipe swala jingine Minere, mimi nipo tayari kufanya, lakini hicho kipengele futa kabisa.
Kwa hiyo unamuoa dada yangu au nikaseme polisi waje kukukamata?
Minere, sasa naomba kwanza twende nyumbani tukajue mama yako ana shida gani na mimi, alafu hivyo vitu vingine tutazungumza kule. Hayo yanazungumzika bwana Minere. Tusifikie huko mdogo wangu.
Sawa.
Bi Moza, umemtuma mtoto aje nyumbani kuniita. Ulikuwa na shida gani?
Hapana. Hapana, Minere sijamtuma. Mimi mwenyewe nilivyokuona nimefurahi sana. Nimehisi labda kwa sababu maongezi ya jana utakuwa umekuja kutupa majibu au umekuja kutusalimia. Kumbe Minere alikuja kukuita.
Kilichofanya niwaite hapa ni kuhusu huyu shemeji kakubali kumwoa dada yangu. Nataka akili mbele yenu. Je, yupo tayari kumwoa dada yangu?
Jamani, mimi nimekubali kumuoa Nania kwa moyo wangu wote. Yaani sijashawishiwa na mtu yoyote. Mimi mwenyewe nimekaa, nikatafakari, nikaona nilichokuwa nakifanya sio kizuri. Naombeni mnisamee sana jamani. Mama wakwe zangu, nisameheni sana. Nimekubali kumuoa Nania, nipo tayari kuishi naye kwenye shida na raha. Nania mpenzi wangu, nakupenda sana.
Safi sana mwanangu. Hayo ndo maamuzi ya kiume. Nimefurahi sana. Sina cha kufanya. Ni kuombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu awajalie. Nania, umeona mwenzio katumia uamuzi mzuri sana. Ameamua na amekuja kukiri mwenyewe. Safi sana. Nania? Yaani siamini kabisa. Yaani siamini.
Nimeshukuru sana, nakushukuru sana kwa kunipa hii furaha. Sikuamini, yani na siwezi. Asante sana kwa kuniheshimisha. Nakupenda sana Boka.
Boka, karibu kwenye familia yetu.